Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Unaikumbuka ngoma ya Tiptoe kutoka kwa star wa muziki nchini Marekani Jason Joel, Jason Derulo, ngoma ambayo imemshirikisha French Montana. Imekuwa ni ngoma ambayo ndani ya miezi miwili tu imepata watazamaji zaidi ya milioni 66 kwenye mtandao wa YouTube. Sasa rasmi imetoka remix yake ikiwa imemshirikisha star kutokea Tanzania anayetamba na vibao mbalimbali Siri Kwetu, na huyu ni Rayvanny all the way kutokea WCB Wasafi Classic Baby. Na jana tu Rayvanny kaiposti kwenye YouTube channel yake, na of course imekiki kinoma noma mpaka muda huu ambao tunazungumza, jambo ambalo ni kitu kikubwa sana kutokea kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava nchini, kutangaza muziki kidunia zaidi. Watu wengi wamepongeza hatua hiyo kubwa kwa Rayvanny na Jason Derulo kuweza kufanya bonge moja la remix wakiwa na French Montana. Na binafsi mimi nimekaa nikajiuliza kwamba sehemu ambayo anapita Rayvanny ni tofauti kabisa na sehemu ambayo anapita Diamond na wasanii wengine kutokea Tanzania. Tukumbuke kwamba yeye ndo mshindi pekee wa ile tuzo ya BET ambayo hata msanii mmoja kutokea Tanzania hajawahi kushinda, ameipata mwaka jana, na ilikuja kuwa heshima kubwa sana kwa kiwanda cha muziki hapa Tanzania. Lakini si hivyo tu, hata korabu ambalo amelifanya kwenye hii remix, Jason Derulo hajawahi kushirikiana na msanii yoyote kutokea Tanzania, na imekuwa ni sifa kubwa sana na pongezi kutokea kwa Rayvanny. Watu wengi wamepongeza hatua hiyo, miongoni mwao ni meneja wake Rayvanny na CEO wa Wasafi Classic Baby Diamond Platnumz. Nasibu Abdul amepost kwenye kurasa wake wa Instagram ule wimbo wa Jason Derulo ambao ameshirikishwa pia Rayvanny humo ndani, akaandika kwenye caption yake akamtagi Jason Derulo featuring Rayvanny at French Montana hashtag Tiptoe Remix out now, akaweka emoji za fire akimaanisha mambo ni moto, hashtag WCB Life, hashtag Bongo Flava to the world, hashtag Afrobeats. Akamaliza hivyo. Ni hatua kubwa ambayo wengi wameipongeza, na hata baada ya posti hii Diamond wengi wameonekana kufurahia hatua hiyo. Ukisoma comment ya jinsi ambavyo watu wamelike, watu wamecomment ni wengi of course. Miongoni mwao ni Hamo_Raj, akaunti hii imeandika huyu Vanny kweli akaweka emoji za fire. Mwingine ameandika noma noma.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.